Karibu katika vipindi vyetu vya Unajimu wa Nyota ambavyo vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na nataka niwaombe mtusamee kidogo, kuna baadhi ya video zetu ambazo tumewatumia linki hamtaziona katika akaunti yetu ya YouTube kwa sababu ya uboreshaji. Tunajaribu kuziboresha na kuzirudia tena video kama vile vile zilivyokuwa kutokana na uboreshaji zaidi. Na siku ya leo nataka kuzungumzia nguvu ya malaika na utawala wa Mirihi katika kufanya mambo mbalimbali. Na kama tulivyoahidi kwamba tutafundisha siri nyingi za nyota, na hivi sasa nataka kuingia katika kukufundisha masaa ya utawala ya Mirihi ili uweze kuyatumia au ili uweze kujua kwamba siku hii ya utawala wa Mirihi ambayo ni siku ya Jumanne unaweza ukaitumia vipi. Utakaposikiliza tu utawala utajua kwamba huu utawala ni mbaya na huu utawala ni mzuri. Tunaanza na siku ya Jumanne saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kuna utawala wa mwenyewe Mirihi. Na nikisema Mirihi nadhani watu wanajua kwamba Mirihi ina nguvu gani na ina matukio gani. Na saa 1 mpaka saa 2 kuna Shamsi. Na watu wengi wanajua Shamsi akitawala huwa kazi gani zinafanyika au mambo gani yanaenda. Na ikifika saa 2 mpaka saa 3 ni Zuhura. Hayo ni masaa ya asubuhi hayo. Ikifika saa 2 mpaka saa 3 ni utawala wa Zuhura. Na wale ambao wanajua Zuhura kazi zake ni nini, basi watatumia utawala huo vizuri zaidi. Vile vile ikifika saa 3 mpaka saa 4 anakuja Atwaridi. Atwaridi naye ana mambo yake. Atwaridi ana mambo yake, na wale wanaosikiliza vipindi vyetu watakuwa wameshajua siri za Atwaridi au siri zake ni nini na matukio yake ni yapi, ili kuweza kujua nifanye hiki au nisifanye. Vile vile saa 4 mpaka saa 5 anaingia Kamari. Kamari ana mambo yake, mtu anaweza kufanya mambo yake mbalimbali anayoyataka katika utawala huu. Na saa 5 mpaka saa 6 mchana ni Zohali. Kwa wale ambao ni watu wa mambo fulani wanaweza wakaitumia Zohali yao katika mambo yao kama kugombanisha watu na kufanya mambo mbalimbali. Saa 6 mpaka saa 7 huwa anaingia Mushtara. Mushtara naye ana kazi zake. Kwa wale ambao ni wasafiri wanapanga safari zao na mambo ya kutoka mitoko. Kumbuka hiyo ni saa 6 mpaka saa 7 mchana. Na saa 8, saa 7 mpaka saa 8 anarudi Mirihi. Yule yule ambaye alitawala saa 12 mpaka saa 1 ile alfajiri. Na saa 8 mpaka saa 9 anakuja Shamsi. Saa 9 mpaka saa 10 anakuja Zuhura. Na saa 10 mpaka saa 11 ni Atwaridi. Saa 11 mpaka saa 12 anaingia tena Kamar. Na saa 12 mpaka saa 1 jioni anaingia Zohal. Na saa 1 mpaka saa 2 tena anakuja Mushtara. Wanarudi wanapokezana. Sasa sisi binadamu tunatakiwa tutumie masaa hayo kwa faida na kwa hasara, kwa wale ambao tunajua utawala huu una nini kifanyike na nini kisifanyike. Saa 2 mpaka saa 3 usiku anarudi Mirihi, na Mirihi huyo anarudi kwa awamu ya 3. Na kumbuka saa 3 usiku mpaka saa 4 anakuja tena Shamsi. Saa 4 mpaka saa 5 anakuja Zuhura. Saa 5 mpaka saa 6 anakuja Atwaridi. Saa 6 mpaka saa 7 usiku anakuja Kamar. Na saa 7 mpaka saa 8 anakuja Zohal. Vile vile saa 8 mpaka saa 9 ni Mushtara. Kama nilivyosema kwamba wale wanaojua Mushtara manake nini. Saa 9 mpaka saa 10 anakuja Mirihi. Hii ni awamu ya 4 Mirihi anaingia. Kumbuka masaa yetu ya mzunguko wa nyota ni tofauti na masaa ya kizungu na ni tofauti na masaa mengine. Na saa 10 mpaka saa 11 anakuja tena Shamsi. Saa 11 mpaka saa 12 anakuja Zuhura. Na hii saa 12 mpaka saa 1 ni siku ya Jumatano ambayo anaingia Atwaridi. Unisikilize kwa makini kutokana na maelezo ninayokutolea. Haya masaa uliyoyasikiliza hapa ni ile ya sikukuu, siku ngumu, siku yenye matukio mbalimbali ambayo matukio yako mengi sio mazuri. Lakini kumbuka nilivyokusomea au kukuelezea haya masaa, nimemaanisha kwamba kuna ubaya na uzuri, kuna ubaya na uzuri. Sasa wewe katika siku ya Jumanne una mambo yako unataka kuyafanya. Kama wewe huna Nyota ya punda au ya nge, unatakiwa uwe makini sana kuenda na masaa niliyokutajia. Usije ukaenda kichwa kichwa ukapata matatizo, ukapata magomvi, ukapata kelele, ukauliwa, ukapata ajali, ukafanya jambo lolote likakutokea kwa sababu unakuwa hujui. Lakini ni vizuri ukajua usiri huu wa haya masaa ili uweze kujua jinsi gani Jumanne unaweza ukaitumia, kwa sababu kuna dharura. Jumanne mara nyingi tunasema watu wasisafiri, lakini inatokea mtu kafiwa, lazima aondoke Jumanne. Inatokea mtu kapata matatizo, lazima aende Jumanne. Anatakiwa kwenye interview Jumanne, afanye nini? Ukishazingatia haya masaa unaweza ukajua kabisa, hii interview yangu nilioifanya utawala huu sipiti. Hii interview yangu nilioifanya utawala huu napita. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya masaa, na tutazidi kueleweshana kwa wale ambao bado hawajaelewa, watakuwa wanajifunza kwa nini tunazungumzia vitu kama hivi. Tunafaidishana, tunaelimishana na tunapeana elimu. Ndio maana kipindi chetu kinaitwa Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Kwa hiyo utapokea siri mbalimbali za nyota. Kwa wale wenye maswali mbalimbali na matatizo mbalimbali ya kinyota watafika katika ofisi yetu iliyoko maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam, na WhatsApp yetu ni 07133409. Muda wote utatupata kwa wale ambao wako nje ya nchi na sehemu mbalimbali wanaohitaji kutumia WhatsApp. Vile vile wenye maswali ya tafsiri za ndoto na maswali mbalimbali watatupigia simu na wawe tayari kufata utaratibu wetu tuliojipangia ili uweze kupata majibu yako na uweze kufaidika na maswali yako unayotaka maelekezo. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Basi tunakukaribisha katika vipindi vyetu vya mwendelezo vitakavyofuata. Kumbuka tumesema video zetu ambavyo hutaziona kwenye chaneli yetu hivi sasa tunazifanyia marekebisho kwa sababu tunajaribu kuboresha chaneli yetu ili iwe nzuri zaidi. Usije ukashtuka una linki yetu ukibonyeza unakuta baadhi ya video zetu hazipo. Ni mambo ya kufanya utaratibu wa marekebisho ya chaneli yetu mpya ambayo tunataka iende vizuri zaidi.